Bane mabibi na mabwana, tena tupo online Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo K Kantu. Leo tupo na Bwana Dingo, atawaambieni jinsi gani ambavyo kambi ya sasa hivi inavyoendelea na pia ana maoni yake kwa siku ya leo kwa Baba Lao TV. Na pia tunataka kwanza tumuulize kitu fulani hapa, atujibu kwa nini kipo hivi. Blaza vipi?
Salama.
Uko poa?
Niko poa, tumemshukuru Mungu sana kuamka vizuri.
Hivi kwanza unaweza ukatuambia Dingo ni nini? Dingo ni kitu gani kwanza? Dingo ni nini? Dingo ni dingo hii ambayo tunajua au jingo ile ya maproducer ambayo tunaowajua? Jingo ni nini sasa?
Jina hilo ni jina kubwa sana, siwezi lifungua ukurasa wake hapa. Nikifungua ukurasa tunaweza tukachukua muda sana.
Huo muda mimi ndo nautaka sasa.
Maana ya jingo ni mtu, yani ni njia.
Njia ndo jingo.
Ndio.
Njia kabisa.
Wewe si uniuliza nitaki kukupa nani maana ya jingo. Lakini nakwambia ni njia ya kufunguliwa mtu.
Sasa jingo sasa ni lugha gani hii jingo?
Ni lugha ya Kibembe. Wewe unaniita lugha gani? Wewe si unaniita Mkibembe?
Aise jamani, asiyemjua jingo leo sasa ndo unajua maana ya jingo kama ni kitu gani, na pia ameelezea kwamba jingo ni njia, ndo maana ya jingo, na pia jingo ni katika lugha ya Kibembe. Aise napenda sana jina hili, na mimi ningependa hata mwanze kuniita mimi jingo. Njia.
Paulo.
Kwa jina unaitwa nani?
Paulo Laurent.
Paulo Lore.
Lakini jingo ile ni wakati mama yangu alipoachana na baba, basi mama akasema hii ndio njia ya kunirudisha mimi nirudi nyumbani. Lakini mimi jina ile la jingo sio jina langu. Jina mimi naitwa Paulo.
Paulo kabisa ndo jina lako
Jina langu la babu yangu mzaa mama.
kabisa kabisa. Kwa hiyo Paulo ndo babu yako ambaye aliyemzaa mama.
Ndio babu yangu mzaa mama yangu.
Asante sana. Sasa Jingo, tuachane na hayo, hatupo huko. Kwa siku ya leo tunataka tuongelee kitu kimoja kwa sababu tunaona kambi yetu kwa sasa hivi haipo sawa kivile, yani vifo ni vingi, pia ajali pia ni nyingi sana. Tutaongelea kwanza ile habari ya yule jamaa ambaye alifanya ajali siku hizi mbili tatu hapa. Si unamjua yule jamaa?
Namjua.
Ile ajali kwanza kama wewe ulichukuaje?
Kwanza cha kwanza niweze kusema pole sana kwenye familia ya Ole Montare. Niweze kusema sana pole kwa familia ya Ole Montare. Montare ule gisi alivyopata ajali, tulihuzunika sana wamoja wamoja ndani ya kambi, na wengine walihuzunika tu kwa mambo ya unafiki. Lakini tuwezi kuwapa watu wa familia upande zote mbili, wajomba mtu pole, wa baba mtu pole. Kwa kweli mimi niko nataka kuongelea mambo ya hao ndugu zetu wa Montare. Wa ndugu zetu hao wa Montare, naona mimi nitaweza sema tu ni mambo ya kuzizuzua ndani ya kambi. Yaani naona kama ni wingi wa kambi. Watu wengi wanakuja kujiweka sana. Na hapa tuna watu wengi sana kutoka kwetu Kongo, Jamhuri ya Kongo, nani mashariki ya Kongo. Kuna watu ambao wanaishi huku kote Mawimbi, Mamwayenga. Sasa kuja kuendesha pikipiki hapa kambini tu. Kwanza wengine wanakuja kuona magari hapa hapa tu. Kule kwetu Kongo sehemu huku kwenye kunasema Mayungu, Mawimbi kwetu huku. Hawawezi ona hata gari hata siku moja mpaka Yesu atakaporudi. Sasa wakati wanapokuja kuona mapikipiki hapa ndio wanaona kama wamefika mwisho. Kwanza hawa Montare mimi niko nasema sio kitu cha kufanya kama vile wanafanya ni nini. Mimi niko naona tu ni bangi tu mara moja. Yaani hapa kambini wako kama vile wana nyumba ya bangi. Sasa kila Montare anapitia kwenye ile nyumba anaenda kunywa bangi. Kwa sababu hata kama wewe unatoka hapa uende kule kwa Warundi zone ya 10 ama zone ya 11, ukiendesha tu pikipiki kwa 50, 40, 20 utafika. Na
Ina vitesi mpaka 50 40.
vitesi wakiweka tu hata 50 mwendo huu, si utaweza fika kule kwa Warundi. Lakini wengine wanatoka hapa kufika kwa Warundi atembelee 100. Sasa hiyo 100 unajua utafanya nini wewe? Mwisho tu ni kuja kugonga watoto mbele. Utakuja kugonga watoto mbele. Na Baba Boni Mwitega aliimba uendeshi pikipiki polepole dereva. Hata wengine wa kuendesha magari. Hao nao ni njoo hiyo bangi ambayo niko naongelea hapa kwa siku ya leo. Tarehe 19. Leo ni tarehe 19.
Leo.
Ngoja kwanza niangalie hata kwenye simu kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa nipo kama wewe.
Nataka tu tunatoa na tarehe 19.
Kweli kabisa.
Sasa tarehe hizo 19 niko nataka kuongelea ya kwamba wa Montare waache hizo bangi. Kwanza wa Montare wenyewe ni wavuta bangi wa moja wa moja, sio wote wa Montare. Kuna wengine wa Montare ni wa Kristo, lakini hao wengine wa Kristo wameisha remewa na wale wa Montare wavuta bangi. Abata ole bange ba Montare bashike osolemo a tutakuwa tunachanga. Ole bange ba Montare bashike osolemo a bange ba bakele shitu. Lakini usanga wa ba Montare bange bakele shitu. Ebo bange bashipitiga ajabu ya ola nkombo wabasuchi bemo. Na ni mutaki muto cha swali. Ni mutaka nito cha swali ontandao benywa Montare. Eli mtu otaki ba mumubingelera, mukyo mumubingelera ajali eyi wa ama ukiwa mumubingelera ee. Obo Montare ole moto ana ata wekyo abiria mwenye mwenyewe wewe ngo moya okyo Montare moto ana awange eketalo nga abiria wachoka, lakini ni mochi ikuta benywange ba abiria mwenama osa na nyewe wengine wa abiria muko na makosa. Montare wakati anapopandisha bangi simwambie hata baba, mwambililie bwana nibebe mwendo polepole tusije tukafanya ajali. Lakini na nyinyi wa abiria sijue kenye mko mnafukuzia. Kumbe tu kenye niko nataka kusema wa Montare muache hizo bangi, muziache. Huku kote ni hali ya kukosa kuokoka tu. Kitabu cha Yeremia 22 kuanzia 10 kimesema ya kwamba usimlilie mtu aliyokufa. Lakini mimi naona nyinyi wote wa Montare wa moja wa moja wamesha kufa tu.
Asante sana. Hiyo ilikuwa taarifa ya Dingo. Kama wewe ulimuelewa alipoanzia na mpaka sasa hivi alipomalizia, mimi mwenyewe sijui kama alimalizia wapi na alianzia wapi kwa sababu aliongea sana. Oye, big up sana. Mfuatilie Dingo sasa hivi anachokiongelea kuhusiana na mabodaboda. Mabodaboda mnaendesha kwa kasi sana na pia punguzeni kasi yenu. Alichoongea kwamba hapa mnatumia bange ndugu yetu. Wewe ushawahi kutumia bangi siku moja?
Mimi niliwahi kutumia bangi.
Na mpaka sasa hivi?
Sasa hivi mimi nimeshakuwa mlokole kabisa. Ningekuwa natumia bangi na mimi ningekuwa kama hao wao.
Ebane, leo tumegundua siri ya Dingo. Zamani kumbe alikuwa anatumia bange. Ndio maana akajipanga Dingo. Alitudanganya kwanza mwanzoni eti walimpatia tu eti ni njia, lakini Dingo imetokana na bange. Kwa sababu mtu kamilifu kabisa hawezi kuwa na jina Dingo. Dingo ndo nini sasa? Anajipanga ile Dingo ya wa producer ambayo sisi tunaifahamu sisi, au Jingo tu Jingo nyingine ambayo sisi hatujui. Jingo kumbe imetokana na bange sasa.
Sawa.
Ametoboa sasa. Hatupo kule.
Tupo kule kabisa tu.
Naam. Yule jamaa alivyokufa tulisikia skendo kwamba aliumwa kwanza. Hiyo kitu wewe unatuambiaje hapo?
Maswala mimi ya kuumwa siwezi ingililia kabisa. Lakini nisikia tu kuna Montare aliyopata ajali. Na hivyo hivyo tu tumeshasema pole kwenye familia, lakini kwa kuumwa sina uongo kwa kudanganya kumtandao.
Asante sana. Pia kwenye mazishi yake pale kwenye sanduku pale tuliona kuku. Ile kitu wewe ulionaje kwanza, wewe kama Dingo ulionaje? Kwa sababu haiwezekani mtu yupo ndani alafu kuku ije kupanda, alafu watu wanaifukuza haitoki pale. Wewe hiyo kitu pia ulichukua?
Bo, mimi hiki kitu nikichukulia tu ni watu wa giza, lakini mimi wakati walipotoa maiti kwenye msiba wale kijana wetu, mimi sikutangulia pale. Sina wakati wa kudanganya uongo tu, tunasema vitu ni ukweli, sikutangulia pale, lakini habari zilikuja ya kwamba baada ya kutoa jeneza watu waliona kuku hii ikafukuzwa, haikutoka. Nisikia habari ya watu lakini mimi nilianza kuona wa Montare wanaenda kumzika mwenzao pale college. Mimi nikumkushuka nikaona pikipiki nyingi sana zinaenda kumsindikiza. Na hiyo habari ndio yenyewe nilianza kupatapata humu humu. Lakini mimi mwenyewe kwa kuhakikisha hamna, siwezi hakikisha viuongo.
Vile vile huyu jamaa alitaka kuacha pikipiki.
Pita pembeni wewe. Wewe unaambiliwa hivi hapo pita nyuma yetu.
Tulijua kwamba pita tu mamangu. Tulijua kwamba huyo jamaa alikuwa na amelogwa yani. Yani kitu ambacho kilipitika pale ilikuwa kitu cha giza. Unaona eh? Watu wengi sana wanaamini hicho. Wewe unataka kuwaaminisha watu vipi hapo kitu?
Mimi kitu ambacho niko nataka kuongea, nataka niongelee watu wao wanaacha mambo ambayo hayafai, ambayo hayafai tuachane nayo, na ile ambayo inafaa tu tunachukua lazima yake. Kwa sababu kama we ni mchawi, wakati wewe ulikimbia Kongo, wale waliokukimbiza Kongo mpaka sasa hivi wanajifiari sana kule Kongo, hawajawahi kutoka na wanasema wao watamiliki Kongo mpaka wataichukua. Sasa kama wewe ni mchawi, usiende ukapiganishe Kongo, sio hapa uje ukauoa wakimbizi wenzako, ni vibaya sana. Hii ndio nitaweza ongelea tu.
Kweli kabisa. Kwa hiyo wale ambao wanaologa wenzao, Jingo amesema kwamba acheni, kwa sababu usije ukamloga naye hapa. Sasa Jingo, mimi nina kaswali kamoja hapa. Hizi ndevu, kwa nini ulizipenda ziwe style hii?
Ukoo wetu sisi ni watu wa mandevu sana.
Yaani kama mwindi fulani.
Sisi. Mimi hata baba yangu mzazi alikuwa na ndevu sana, hata wa kwanza mwao. Ukimwona wa kwanza mwao wa baba utaweza kafikiria amezaliwa na Yesu tumbo moja.
Ndio maana wakakupanga Jingo. Bane sana yani,
Wewe unataka hilo jina la naona utalipanga wewe.
kwa sababu jina hili mimi nafaa kuona tu ndevu, yani napenda sana.
Ni lazima tuambiane ukweli.
Wale pia ambao hawafugi ndevu na wewe unataka kuambia?
Wale ambao wafuge ndevu hii inafuatana na maukoo. Kama wale ambao wana mandevu kama babu zao wakukuwa na mandevu, hata wajukuu. Na kuna wengine wababu wana mandevu. Wengine wababu wana mandevu na wengine hawana mandevu. Hii ndio tutaweza taka tuongelee. Mimi nafanana na ukoo wa familia yetu, sisi ni watu wa mandevu tu.
Asante sana. Kama alivyosema Jingo, msio mnamshtuka sana akiwa anafuga ndevu, anywele kibao yani. Msio mnamshangaa. Tuliona kule Bunagana kuna mtoto ambaye alijinyonga ndio. Na pia ndo kinachokupatia jazba sana wewe kuongea yoyote hapo.
Ndio kenye kilinipa jazba wakina mama wa kambo paka watoto wanakata shauku kujinyonga paka kufa.
Tuendelee.
Hiyo tabia sio tabia mzuri, wakina mama kutesa watoto. Watoto wanapata vitu, wanapata msaada kwa mashirika kwa sababu wasaidia. Wewe unachukua ile manguo ya wale watoto ambao walipata kule kwa mashirika, unawapa watoto wako, kwa sababu wale si wameshafiwa na vizazi na wazazi wao. Ndio unachukua vimanguo vya watoto yako ndio unawapa. Watoto wakitoka shuleni tu hawajatulia, wakwako wamesha kula bugali, wamesha shiba. Wale watoto wa kutoka kwa masomo tena ndio wakuja kusonga na kuanza kuchota maji na kuanza kukasua makuni. Tuweke watoto vizuri. Wakina mama wengi, kwa nini hamna mizamu? Mimi kama mimi hivi gisi nilivyo hapa, kama mimi mtu anaweza kaniima chakula, niko sawa tu. Mimi sinyimisha kwa mtu mzima. Wewe unafikiria wewe ukiniima chakula sitakula? Nitaenda kwa mwingine ndugu yangu nitakula. Wewe kama utaniima utajifia na chakula chako, nitaenda kwa ndugu mwingine nitakula. Tabia za namna hizi tuachane nazo. Bakina mama chicho tabia chitesa tesa bana baba yatima. Tole anena iye la keki ni motende la kwanga. Hekele kwanga tu hata bakina mama bamanga ngi bamulya kwanga, mulya kwanga. Ni chimba chimbi yoko makanisa molo yelo. Ndabukele shito mubende wa a ole nafiki. Bechu tokyomanya mangu tumuchimbele chabe tumuchimbele chana becho bechu. Nde tumuchimbela Mungu, Mungu akyochimbele chibwa Mungu. Olo yelu no ni Biblia kanisa obiwa kwanzi yanjikimbisha ndole nafiki wa mama. Okishia baba na vile baba na baba yatima balo na bya bibuchi. Basi bibi hivi toto inataka kabisa yo omene na omene na nsumari. Tole anena chicho hali chitesa bana. Hoso si inena ni china ni kibuchibwa jingo, ichina ni chi, ichina ni kibwe. Mweno sekambe. Lakini ne china maalum ni kibuchwa polo lora. Ichina lane toma batu mangana wa mototo cheni nibo tutona wayungwa le china la jingo. Na eno china la jingo tuchenga chenga kila mtu. Biebi kwa kila mtu ana wake nchwe. Okiongo ntona tani una atake tagonya tala nchwa jingo. Ndo nyata na lobo ale Mungu. Kwa hiyo bibi ibi ito binataka itenda bakina mama tole ana chicho hali nayo oma ba boda boda tole anena wanga. Tole anena wanga kabisa bibi tu bibi kama tole ana nabyo. Eno kambe toba emuchunge na bana balala ba yatima ebange buyungwa ba mukola byangene. Mole baba na ba ole kami bachokalo ayi bambososhi bashi tu. Lakini ni ike bange banochi asababu bulinabo wa ochora na shida.
Iye tunataka itenda bejwa kina mama mule aina chicho ali chitesa bana. Motesa bana sana bana wamanga bashimu inyonga sababu ya chicho chenywali chitesa tesa bana. Obe mwana obe bana babe ba milando nonge obulongo ashende bana ba mayatima fimbo shato paka baba bana banjoli lito abala bana nibo bechu balo toma bya bibochi bikwe kabisa.
Kabisa.
Momona ikyo jambo baba bana ba welo abama nabo bana osikwa tole anena chicho ali che pumbavu, tole anena chicho ali che pumbavu, chicho chile ali che pumbavu. Wakina mama tuachane hizo hali za kipumbavu. Asanteni sana na Mungu atubariki kwa machache hayo ambayo tumekwenda kuongelea kuhusu tabia za watu. Tabia za watu haziko sawa kabisa. Hicho tu nimemshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kuongelea hivi.
Bana, na mimi kama Nyombinyo nataka niusisitizie hapo kati. Nataka niwaambie hawa mama hawa. Kama alivyosema brother Dingo, acheni hizo tabia. Na pia tumezikanya yani. Kama Dingo amezikanya na pia Baba Lao TV nawe pia imezikanya. Ukiona mtu amepanic, amekasirika au amechukua maamuzi mabaya sana kama alivyosema yeye hapa. Na mimi pia nimekereka sana na hicho kitu hapo au na hilo jambo ndugu zangu. Dingo amesema mkibembe kwamba bwana kama wikelele njiwa iko bochiwa bile mebembe tobwele ande awe comment yao nikilele uandi anosi ande a comment yao Baba Lao TV ele tayari icho oenda kwanza tutangongea bimo bibele bisatu atenda bino bwana tupatane sawa na tochangane byangene Dingo atenda asisitiza tataka yungwa longe onge machana motesa mwana oshile wake jwa obe ona makenge lakini onge toshime kenge ule oshile obe. Kwa hiyo ule onge oshile obe ule wakilombo takilongo maumivu mwapata obe ipite ule mwana onge apata onge machungu timi apata obe ete byana ungwa male machungu o eke obe obonge akilo maungwa obe lela mwana bengeni di lela mwana sawa omotaki panisha pato panikisha pato jai lela mwana sawa fer mere zamfa
Pata machungwa tu pata machungwa tu byalo pata machungwa. Bamangole la bana byangene bana bose bamangole lwa mizamu yangene.
babwele kwanza jai nonge na paniki manga sana fere wana
Bana bose bapaswa babe mwachi omo bose babe sawasawa obabe ete obete nzazi wa busasa sababu isebo kama lo oleli okonda ubo abele alo mono onge bala bana na baba nge bose bo mubota oba ongete bo bana na baba bana bashishi bobe ibanolela maisha mangene na bobe ba otelekezi binino bapaswa mono nwine tubila ono bechututu na luishi
Eti hata mafina mtu mumona vyo ane
mule elonge na sisitiza tole ane olo muntu kyo bwabola ni washi waobe washi ona wabole ntu nzima chikyo batabia ichikyo tomatoma muntu abwa washi wa
au tibaki lopata mafunzo wapo wao bamere
bakina mama bamanga inde bibi nibi ya Bulaya na atali bi ya Bulaya no bwa atachicho tabia ubulaya osolo oya ole itesa tesa bana hata ose Marekani olo oya ole itesa tesa bana baba yatima obo bale ndo bwalo ondi isebo alo welo na machi na obola bwana ine na bena machi wa kwanza wane machi mule nina bane bana batano ntoba okonda bana obutwa na bota mwanji bota nake bongwa bota ngwa nake banachi Mungu ale yaobe sasa bana bana oi umango batesa na walo takiko jana kyo numiana na bake bana tunasisitiza na banywange balumiana mule yani mule babure sana sababu nyobe machama ngo tesa tesa bana baina bo washi wana wole momona ionda ilianos wabwe ima yakenge nabo ndakala nabo mi basi tokyo bata witeda bange bakina baba babibi banywange mwamu achangia chicho hali chepumbavu sana mwamu achangia sana chicho hali chichishi hali changene chile hali chepumbavu sana bakina baba enge inataki mubwela ontandao eno eshi ya kwane sasa kama mwene na mato male ono unchwe nike mwaungwa na muungwa kama mato malo nyuma ono ne yanina tumushiungwe
byaba wale kabisa wenete bana bale babure yani oh. Tulie no O machina
enge nimo takibubwela babembe bakwita pita toe babembe sana beche tole babembe sana beche njiwa yenu njiwa tekibuchibwa njiwa njiwa mbebembe hekibuchibwa akondo kama chile njiwa manga tweto kondo kama ili njiwa imu ala kondo nataka nibwele bato njiwa mebembe hapana longo tabakana tabakana ibocha bocha njiwa mebembe njiwa ile Swahili Mfrançais pigeon shi Lingala Ngereza shiki iye tunataka ibwela bato.
emu bochibobile mebembe emu bochibobile mebembe Mwingereza Atenda Dingo atenda nibo tuendelee itunza bana bashile betu. Ole omona ine alo kama ale da to kama babeni kama babeni kama babeni kama babeni au kama babeni. Tunza be mwana shile wabe weye. Abana hapa ni wewe batu asira mangabino. Tunza mwana shile nobe. Jua hosi atochimone Baba Lao TV tomwetana omotesa mwana shile obe. Abana tobundae toole toyo ofungisha ngana ngana jua moto asira. Tomutunza mwana oshile obe sawa. Na pia tumutaki bola ba boda boda wana. Ine wae aine Baba Lao TV nile na obe. Na obwela bwana endesha one mwendu no nataka no olosa chose chile. Omo mwana obe nge boda boda. Jingo tena ni bwano tole totokomeze bila byose ya moto haraka haraka tole sawa tole mutakishi ya betu mona mutakishi ya betu ja Batu bao tenda manga enwele Baba Lao TV na mie na bako bochene Roni Nyombinyo ekei kantu. Neno emo wabo jwa bao shi ya ine manga bala babwele neno emo wabo babo basa
Ike iye wakina mama mwaboso lenya batumanga chenyu tabia chabo onywa tala bange bakina mama itoma Mungu bange bakina mama tetende mafulani yake tesa tesa bantu chicho tabia chichichi changene na musongola hizo tabia hizo sio tabia nzuri kutesatesa watoto mayatima.
basongole ine mutaka nito chenge to ya mwisho ole Jingo jwa twabotenda manga ubale aba mere beto naba tata beto bale iyonja onja bula bukabuchungu bashikilwa afana bonja baby kuya sasa baby wangu kuya twende lala wabokelela bibi tochilole bana omomona Jingo tenda no njichunguza yobe familia frere jwa kilo ondewe wakilo onda nlumia na bene ho chiminya ba wake machi nale na bana ondewe. Sasa Jingo, mimi nataka niongelee kitu kimoja. Tumetoka kule ambako tulikuwepo, tulitoka mbali sana. Sasa mimi nataka niulize kitu kimoja. Vile uwaga unaamka kwa asubuhi tap, unaenda, uwaga unaenda wapi? Bange nini?
Bo, mimi niwaambia zamani nilipitia bangi na nikaamua kuokoka na sali pale kwa matanki. Ndio niko kwa kanisa yangu ambayo mimi niko na sali.
Matanki wapi?
Tanki zile tu za maji pale juu wewe uko mgeni wa kambi.
Hapana.
Haya. Sasa kuamkia kwangu asubuhi ni kujitafutia maisha. Utaikaikaa hapa kuanzia mpaka nani ambaye atakupa tonge la ugali hapa? Wewe mwenyewe kama kujitafutia. Hata wandege wenyewe wanaamka asubuhi, wanaenda wanatafuta chakula. Hawana akili. Sasa mimi mtu mwenye kuwa na akili, ni lazima niamkie, nijue kama nitakula nini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio maana mimi nakuwa na mke, wewe unakuwa na shida na mimi.
Kwa sababu Baba Lao TV ni miaka mingi sana inakutafuta na pia siku ni nyingi sana tulikuwa nakutafuta Jingo kama Jingo, tupige na wewe mastori ya siku ya leo. Kwa hiyo unataka waambia nini washabiki wa Baba Lao TV na pia mashabiki wako? Tunajua wewe ni mtu maarufu sana hapa kwetu kambini. Unataka kuambia nini kitu chao cha mwisho?
Mimi changu cha mwisho, na nyinyi mu watu wazuri, muendelee kufanya kazi ambao watu wanashuti vizuri. Sio kwenda kuchukua mtu tu kwa sababu nataka aseme maneno ambayo ina raza. Si mliona hii maneno yangu ambayo niliongea kuhusu mayatima, maboda? Naona hivi watu wengi watavichukua sana. Na hii ndio ilikuwa swala kuu. Kumbe na mimi nawatakieni kazi yenu iendelee kuwa vizuri. Mnapoona pana jambo mbaya, mnaona hakuna jambo ambayo inatuendesha vizuri, njoni kwangu tuelewane basi. Tusaidiane tu katika mawazo ya kuchangia. Lakini changu tu kenye nimekazia, hawa kina mama wa kutesa watoto waache, na wababa nao kwenda kuoa mwanamke ambaye yuko na watoto, acha kutesa watoto wa mke wako, kwa sababu ndio gisi ulivyotaka. Ndio changu tu ambayo nimetaka kwenda kumalizia tarehe hizi 18 mwezi wa 4.
Nataka nifahamu ka kitu kimoja Dingo. Kwa sababu hapa tumeongea sana. Nataka nifahamu ka kitu kaka moja tu. Hivi mate ni nini? Mate ni nini?
Mate. Mate siku katika ulimi.
Ni nini sasa?
Mimi siwezi jua maana ya mate kwa sababu mimi najua mate inatoka kwenye ulimi tu.
Mtu ambaye kwa sababu tukikwambia hizi ndevu kwa nini umeziweka utatuambia sababu. Sasa haya mate ni nini hasa mate? Ukitema tu mate.
Mate kuna mambo mengi sana. Kuna mate ya mtu anatema ni mgonjwa, anajisikia hali sio sawa. Kuna mate mtu anatema anasikia kichefuchefu. Kuna mate ambao kabisa mtu anadharau mtu mwingine. Njoo aina tatu zangu ambao mimi najua. Kuna mate ya mtu anaona mwingine kama ni mafi kwake.
Jibu la mate sasa.
Ndio jibu la mate hilo ambalo niko nakwambia. Jibu la mate, kuna mtu ambaye anajisikia mwili au kusawa, anatema mate.
lakini hasikii kichefuchefu. Kuna mwingine anasikia kichefuchefu lakini haumwi. Kuna mwingine anaenda kutema mate tu kwa sababu ya kumdharau mtu mwingine. Akiona mwenzake anapita tu yeye anatema kumdharau. Na hizo zingine tabia hizo sio tabia mzuri, ni tabia za ujinga. Kila mtu hapa duniani iko kinyaa tu. Lakini watu wengine wanataka kudharau watu wengine sana. Wewe kama unavaa wosu, unavaa mavazi, unaenda Freemason, unaenda kuzimu, unaenda kufanya nguvu zako za kuzimu, ndio unavaa manguo sana na unaonekana mimi niko hivi sana. Unaponunua gari ndio wewe wote unajipandisha, wakati ulikuwa bado una gari, ulikuwa kama mtoto yatima. Kwa hiyo tuachane na hizo hali za kujivuna jivuna. Unapoona mwenzako anapita, unatema mate. Hata mtu mwingine ataweza kukisia vibaya. Kwanza mimi kwangu tu na kwaga nakisia huyu mtu ni mchawi tu.
Nadhani Dingo ameelezea kila kitu, na pia hii hapa ilikuwa Baba Lao TV na mimi naitwa Ronnie Nyombinyo K Kantu. Na pia nataka niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu, kwa sababu mmeshanitia hasira sana kwa siku ya leo. Kwa maneno ambayo tuliongea na Dingo hapa yamenitia hasira sana. Eh bwana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment pale. Usiposhare mwanangu, usiposhare mwanangu, na mimi si share kwako. Kwa sababu mimi nimepanic kwa siku ya leo, sipo fresh yani, sipo fresh. Wamama ambao wanaotesa watoto wetu tunawaambia nyinyi wamama, ole wenu tukiwashika yani, tukiwashika na wale wachawi ambao wanaendelea kutuloga sisi ili tusiendelee na maisha yetu. Oye, na nyinyi pia kazi ipo kwenu. Endeleeni kushare basi, hata kwenye uchawi unaweka hata kidogo, unaweka YouTube kule.
Waache tu, waache. Wewe kama ni mchawi nenda Kongo. Kama wewe uko mchawi nenda ukafanye uchawi wako Kongo.
Aende ko. Hata kwa kushare basi.
Tunataka Kongo ipate amani.
Hata kwa kushare.
Tunataka hata Tanzania yetu hii ipate amani. Ama dunia yote. Nyinyi wachawi si ndio mtaweza weka amani kwa wale wengine ambao wanakuja nani kinguvu, wababe. Kwa sababu sasa hivi tuna wababe ambao wanatesa ulimwengu sana. Na nyinyi mko wachawi, uchawi wenu una kazi gani? Sasa nyinyi watu weusi weusi uchawi wenu hauna hata akili. Kama mnajua nani uchawi wenu na akili, tunataka Kongo ipate amani ile. Na wale wengine wa vijana wa kupenda penda magomvi, kwa sababu hapa kambini wengine wa vijana wameshajijenga, akivuta bangi tu ndio anaanza kuchokozana kwenye mitaa sasa, kwa sababu haoni yule kijana mwenzake jinsi atakavyojibu. Watakupiga na hizo bangi zako, utakuja kumia zero. Kwa hiyo kingine tena ambacho nataka nihamasishe kuhusu hao watoto mayatima, tena nimegusa huko, tunaomba hata pia mashirika inayotuhudumia ndani ya kambi waendelee kupeleka walimatere kwenye vijiji vyote ndani ya kambi hii, kwa sababu watoto mayatima wanateseka mno.
Walinde.
Kwanza hawa watoto mayatima ndio watoto wa kusaidiwa sana kwenda nchi ya tatu. Lakini na nyinyi mashirika mko regerege tu, mnaona hawa watoto tutakuwa tunawapa manguo, tunawapa chakula. Eh bwana, kule kwetu Kongo hatukukuwa tunakula sisi, tumekuja kujifunza kula hapa kambini. Mashirika nayo inayohudumia wanani wakimbizi hiyo inaangalia watoto mayatima. Naona tu hii mambo ni mengi sana, tuachie hapa, ila siku nyingine tuweze kupata mambo mengine. Na Mungu atubariki kwa yote machache ambayo tumeongelea. Asante.
Asante sana, asanteni kwa wale wote ambao wamenania.
Kazi ya mashirika
Oya, mashirika Mashirika.
inayohudumia wakimbizi.
Nadhani Dingo ashamaliza kila kitu hapo. Usisahau kushare na usisahau kusubscribe, kulike na comment. Oya mwanangu, usiposhare mwanangu mimi na wewe tunasamba. Hii hapa ni